Unajua bahati mbaya sana hizi timu zinakuwa na pressure kubwa sana. Kucheza Azam, kucheza Yanga ni vitu viwili tofauti. Dube wa Azam anaweza akawa zaidi wa yule Dube wa Yanga, lakini pia vile vile Dube wa Yanga anaweza akawa chini zaidi ya Dube wa Azam. Mimi namuona Dube bora zaidi kwa sababu anakwenda kwenye sehemu ambayo ina pressure kubwa kuliko timu ambayo ametoka. Yaani ni timu ambayo haihitaji kumsubiri player, haihitaji kumsubiri mchezaji kuweza kuclick direct. Lakini Prince Dube ana kila kitu cha mshambuliaji wa kisasa. Ana uwezo wa kutokea pembeni, ana uwezo wa kucheza katikati akiwa na mali, ana uwezo wa kushoot. Yaani ni mtu ambaye ana uchu, haliogopi goli. Yaani mkija watu wawili one against one, ukienda vibaya kwa Prince Dube anaweza akakuumbua muda wowote. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nakiona kwa aina ya Yanga ambayo ilikuwa inacheza kwa sasa chini ya Miguel Gamondi, miongoni mwa masteka ambao Young Africans watafaidika naye sana, kwa sababu kwanza ana kasi, lakini sio mchezaji wa kutumia wa kukaa sehemu moja. Yaani kwamba direct ni typical namba 9. No, ukimsimamisha pale ana mchezaji ambaye anakuwa na switch kutokana na move ama kutokana na wakati ambavyo mpira ama mchezo unapokuwa unaendelea. Kwa hiyo mimi kama atakuwa kwenye utimamu wake wa mwili, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa akiandamwa sana na majeraha akiwa Azam FC. Sijajua kwa sasa, lakini kuelekea msimu unaofuata atakuwaje. Kama atakuwa na utimamu wake Prince Dube kuelekea msimu unaofuata, na mtazama kama miongoni mwa wachezaji ambao watascore sana, kwa sababu anakwenda kucheza Dube kama striker namba 1 mbele ya Chama, mbele ya Pacome, mbele ya Stephane Aziz Ki, mbele ya Mudathir Yahaya. Hii situation ya hawa watu wanne juu kwenye kutengeneza nafasi za magoli bro, ni miongoni mwa kizazi ambacho tunatamani kwenda kushuhudia hawa watu wakicheza timu moja itakuwaje. Lolote linaweza likatokea, wasikliki ama wakliki. What if wakikliki, nini ambacho kitatokea? Ni msimu ambao huenda ukawa na magoli mengi zaidi au ukatengeneza historia nyingi na rekodi nyingi zaidi kwa kutokea kwenye ligi kuu ama kwenye mchezo wa mpira miguu hapa nyumbani Tanzania.
Okay, tumalize na hii.
Yeah.
Yanga wamehusishwa na wachezaji wengi sana wa kimataifa na ukiwapitia katika video clip zao YouTube unaona ni wanafanya vizuri sana, na miongoni ya wachezaji hao bwana ni mchezaji mmoja kutokea Petro de Luanda kama unaijua, anaitwa Gilbert Miguel.
Ndio. Yeah. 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 Yes. Ndio.
Ni mchezaji fulani bwana nzuri sana na watu wamecomment sana wanamhitaji mchezaji yule, lakini nikiangalia kwa fasta fasta, engineer inasemekana kwamba anataka kumleta kwanza Yacouba Songne.
Yeah.
Unahisi bado atakuwa ana moto ule ule kuendelea kuitumikia Yanga?
Moto. Kiukweli wewe mwenyewe ulivyosikia na mimi nilivyosikia, na Young Africans kweli wameonyesha nia ya kumpata Yacouba Songne. Yacouba aliondoka Yanga kwa sababu ya majeraha. Unakumbuka alikaa mwaka mzima bila kucheza, lakini aliendelea kuhudumu Yanga, alikuwa anapata kila kitu Young Africans. Na sasa Yanga wameonyesha nia ya dhati kiukweli kabisa kuweza kumpata Yacouba. Binafsi sijajua kwa sasa utimamu ama Yanga ameona nini zaidi, kwa sababu tunaweza tukamwandamine mchezaji kwamba hawezi kuja kucheza then akaja akaprove zaidi ya wale ambao wametajwa kuja kuprove. So far kama watamsajili kuna namna wao wameona. Mimi binafsi siko kwa upande huo kwa sababu Yacouba ni mchezaji ambaye ana muda mrefu sana kwenye soka hapa Afrika. Amecheza muda mrefu lakini ameshazunguka sana hapa Young Africans na hapa vilabu vya Tanzania. Kwa hiyo siji kuona kitu cha tofauti zaidi ya kile ambacho amekionyesha kwenye ligi yetu. Natamani kuona damu nyingine ama watu wengine ambao wana uchu wa mafanikio zaidi wa kuzipambania hizi klabu. Lakini kama mwalimu amehusishwa, na kwa mujibu wa afisa habari Ally Kamwe, ni kwamba msajili huu ambao wanaofanya msimu huu kwa 100% Miguel Gamondi amehusika. Kwa hiyo kama mwalimu atakuwa anahusika, manake kile ambacho mwalimu anakitengeneza kwenye Young Africans ndicho ambacho yeye anakiakisi kwenda kumtumia Yacouba Songne. Lakini sioni nafasi direct ya moja kwa moja ya Yacouba Songne katika kikosi cha Yanga msimu wa mwaka 2024 2025.
Nani huyu? Gilbert Miguel unamjua?
Yeah, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana na Petro, na miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikina yule mchezaji alihitaji takriban pesa isiyopungua zaidi ya milioni 500 kuweza kupata saini, na watu wengi walikuwa wakiona namna gani ambavyo timu yetu ya Tanzania zinahitaji kufanya usajili kama mchezaji yule, lakini binafsi Timu zetu sijajua zinakuwa zinafeli wapi na zimekuwa zikizungukia hapa hapa tu, kwa sababu kwenda Angola sio kwamba ni mbali sana, eh? Si ndio? Lakini issue ya msingi ni kwamba sijajua ni pesa au wanakuwa wanaangalia nini, lakini kama kuna timu inaweza kuafford matakwa ya huyu mchezaji, ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao kama watafanikiwa kucheza kwenye ligi yetu tutakuwa na ligi miongoni mwa wachezaji ambao wanaonesha vitu vya tofauti zaidi. Mfano Simba sasa hivi imetia kambi tena Zambia, ambapo Zambia imetoka kusajili wachezaji wawili. Sasa sijajua ni wachezaji wa Bukujelo Bukujelo au ni wachezaji ambao tunatafuta madaraja ya kati au vipi, lakini mimi binafsi ligi ya Zambia na ligi ya Tanzania competition inakuwa haishabiani sana, yani haijaachana sana mbali.
Okay, tumalize na hii hapa.
Yeah.
Yanga walihusishwa ya mwisho.
Tutamaliza kweli? Ah, okay, sawa.
Yanga walihusishwa na Kinzumbi bwana, lakini ikaonekana Kinzumbi tayari kaishia saini timu nyingine, lakini sasa Yanga ikagundua kwamba yule mchezaji bado hajatia saini, kwa hiyo haijakata tamaa, bado inaendelea kumfukuzia.
Yes, yeah. Raja hajasaini. Yeah, hajasaini.
Wewe unawashauri vipi Yanga?
Yanga unajua sasa hivi wanachowin ni kitu kimoja, ni project na hiki ambacho amekifanya kwenye misimu kadhaa katika michuano ya kimataifa. Young Africans inaweza isiwe na pesa sana za kuwasajili wachezaji, si ndio? Lakini ukiangalia wamemaliza robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na wakatolewa kwa namna ambayo kila mwanampenda soka Afrika ameona kwamba Yanga walideserve kwenda semifinal ya michuano ya CAF Champions League, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ukiangalia pia the way ambavyo matukio trending kupitia official page yao ya klabu, lakini na the way ambavyo president kama mwenyekiti wa vilabu Engineer Hersi amekuwa akifanya matukio namna gani ama matukio mbalimbali, amekuwa akionyesha kwamba ni klabu ambayo ina future ama ina malengo ya mbali zaidi. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye ana future na malengo, ukishamuonesha project anakuwa anaelewa. Ukiachana na swala la pesa, lakini hawa watu wana malengo, na mwisho wa siku mchezaji yoyote ama binadamu yoyote, hata sisi tunapofanya kazi tunatamani siku moja tukikaa, tunapokaa pembeni ya kazi, kuna vitu unaviona kama ukumbusho wako kwamba nilifanya kazi nikiwa Playmaster au nikiwa PMTV, nilipata hiki, nikapata hiki. Kwa hiyo inakuwa inakukumbusha vile vitu kutokana na situation ambayo umepita. Hata hivyo kwa wachezaji, sasa hivi mchezaji mwisho wa msimu anachohitaji ni kuvaa medali na kuweza kuwin makombe. Mfano Abubakar Salum Shuaib amecheza Azam FC kipindi kirefu, lakini hakuwahi kupata ubingwa, amekuja Young Africans ameupata. Mudathir haya wanajivunia kwa sasa. Kwa hiyo wakikaa wanaona ya nimemacheza maisha yangu ya soka, nilitoka Azam FC nikaenda Yanga, ndio mafanikio yangu ya vitu ambavyo ninavyo ndio hivi hapa kwenye kabati. Ndivyo hivyo kwa sasa pia hata mchezaji ambaye anakuja kucheza Yanga kama mfano Philip Kinzumbi, Young Africans of course wanamhitaji na wanamtaka sana. Lakini kilichozungumzwa ni kwamba alikwenda Morocco kama mapumziko na sio kwenda kusaini contract na Raja Athletic Club. Lakini kama Young Africans kweli wanahitaji na wana nia dhati ya kuweza kusaini contract ya mchezaji, ni miongoni mwa wachezaji bora, na sio msimu huu tu, msimu uliopita Yanga pia alionyesha nia ya kuhitaji saini ya Philip Kinzumbi, lakini ikashindikana. Huenda msimu huu swap ambayo inazungumzwa baina ya Kennedy Musonda kuhitajika na TP Mazembe huenda ikasaidia, lakini siamini kama hiyo itafanikiwa zaidi kwa sababu kinachohitajika, ukiangalia TP Mazembe wameanza kurejesha makali yao. Kwa hiyo wanahitaji pesa zaidi na wanahitaji pia kutoa pesa kuweza kupata contract ya mchezaji yoyote ambao wao wanamwamini kwenye kikosi chao. Kennedy Musonda anatamaziwa kuondoka Yanga akiwa kama mchezaji huru. Lakini pia kwa upande wa Philip Kinzumbi bado ana contract na TP Mazembe. Kwa hiyo ni Yanga kuingia kwenye poach ama kuingia front zaidi kuweza kusainisha mchezaji kwa kutoa pesa ama kufanya makubaliano ambao wao wanaona yatakuwa ni sahihi. Na of course Engineer Hersi president kwa sasa amekuwa na ushawishi kwenye soka la Afrika. Tumeona tu juzi nyota kadhaa wanakuja kumtembelea, Achraf Hakimi amekuja hapa nyumbani Tanzania. Ni kama friends ambao walikutana Ufaransa, kuna kipindi ya engineer alikuwa Ufaransa, huenda ile swap yao ya mazungumzo yao imeleta kitu, na hiki kinaonyesha kama ni ushawishi ambao wanaofanya kwa vitu mbalimbali. Unaweza usione impact leo, lakini no one's tomorrow, kwa sababu inaweza likatokea lolote, lakini kile ambacho kinatokea kesho yake wanaweza watu wasikijue.
Shukrani.
Asante sana.